Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Biashara bwana, inategemea wewe unataka ufanye biashara gani, haswa kwa hapa Dar es Salaam kila kitu ni biashara, kuanzia watu wanaokota mavyupa, wanaenda kutengenezea bidhaa, wanafanya nini. Kikubwa tu uwe mbunifu na kujua unaibrand vipi biashara yako ili iweze kuwa nzuri sana. Kumbuka kuna story nyingi sana kuhusiana na biashara mbalimbali. Kuna baadhi ya biashara kwa hapa Dar es Salaam ukimwona mtu anazifanya, unabaki unajiuliza huyu mtu anawezaje kulipa kodi eh? Inakuwaje biashara yake iko sehemu ambayo inaonekana iko expensive sana, amewezaje? So leo nimekuja kutembelea moja kati ya maduka bora sana ya soksi. Mimi naita maduka ya soksi hapa Dar es Salaam, na ukiangalia jinsi ambavyo duka hili limepambwa, limetengenezwa vizuri kabisa, lipo kisasa na liko Mwenge. Yaani hapa nilipo kisasa, unajua hata kodi yake hapa imenyoka. So niko na dada yangu ambaye ndiye mwanzilishi wa hili duka, ataenda kutuambia kidogo safari yake ya maisha, branding mpaka imefika hivi. Watu wengine wanasema yeye anauza soksi tu. Dada Irene, inawezekana vipi? Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, tuko fresh.
Niko fresh kabisa.
Hongera sana.
Nashukuru, nashukuru ndugu yangu.
Pambanaji.
Tunapambana.
Biashara ya socks.
Ya socks ndio.
Okay. Tuambie kidogo, mimi nakufahamu kama Irene, pengine kutakuwa kuna jina lingine ambalo watu wanakufahamu zaidi kuhusiana na biashara yako ambayo unaifanya.
Actually watu wengi wanifahamu kwa jina la Irene, lakini kwa wateja wangu wananiitaga Mama Big Deal.
Okay.
Yes.
Big Deal.
Yeah.
Yani Big Deal imekuwa kubwa mpaka sasa watu wanaona kwamba ndio mtoto wa kwanza.
Mama Big Deal imekuwa. Yes.
Okay. For how long umekuwa ukifanya hii biashara?
Ndio. Actually tulianzia mwaka 2017. Kwa mpaka sasa hivi inaweza kuwa ni miaka 7 mpaka 8.
Okay.
Miaka 7 nahisi.
Miaka 7.
Yes.
Biashara ya socks.
Ndio.
Okay. Idea ilitoka wapi? Unajua biashara ya soksi, ukimwambia mtu anafanya biashara ya soksi, wengi wanaamini utakuwa ni mtu fulani ambaye unatembeza tu na nini, kwa sababu wengi wanaamini kwamba soksi zinauzwa kwa bei nafuu, bei ya chini, unawezaje kulipa kodi, unafanya nini? Unaona kuna memes fulani mitandaoni unashakutana nazo kwamba yani Sinza au Mwenge ukipita
Yeah. Eti frame, wanasema frame milioni 1 alafu mtu unauza socks.
alafu nje kapaki range.
Kapaki range ana wadada wazuri.
Hivi inakuwaje?
Niliona hiyo, niliona.
Nataka nifahamu kidogo historia yako kwa ufupi na hii biashara ambayo unaifanya. Umeanza wapi? Inspiration ulipata wapi mpaka ukaamua mimi instead masuala ya mawigi, vitenge na nini, mimi nauza socks?
Actually hakuna biashara ambayo haina faida. Ukiona biashara haina faida, hamna mtu anaweza kufanya biashara ambayo haina faida. Mimi idea ya socks ilikuja mwaka 2016 ambao ni mwaka ambao mimi niliolewa.
Okay.
Hicho kipindi nilikuwa natafuta sana tai nzuri, socks nzuri, yani kiujumla accessory ya suti kwa ajili ya mume wangu mtarajiwa. So like nilihangaika muda mrefu sana. Nikaja nikapata soksi. It wasn't that quality ambayo mimi nilikuwa naitaka. Nasema kwa nini watu hawako serious kwenye hii sekta wakati ni sekta ambayo ni muhimu, hasa unapokuwa umevaa unataka kupendeza, lazima ukamilishe outfit yako. So tulivyoenda honeymoon ilikuwa ni Johannesburg. Nilikuwa kule na dada yangu, kwa alitupokea. Wakati amekuja kutupokea kwenye gari yake alikuwa anapiga nyimbo moja hivi ya Christopher Martin, sijui kama unamfahamu, ni mwanamuziki.
Namjua wa Jamaica.
Ehe, that one. Ilikuwa inaitwa I'm a Big Deal. Like mule ndani alikuwa anazungumzia sio uwe na pesa, yani sio kuwa na pesa ndio uonekane vizuri. Like you should be a big deal. Yani the popote unapoapia uonekane mtu smart, mtu yani watu wakuvalue kutokana na vile ambavyo muonekano wako kiujumla ile unavyojipresent. So kurudi kule nikawa nimesema nilikuwa ndo nimemaliza chuo 2016, mwaka huo nikawa nimeolewa. Kwa hiyo nikawa nasema yani mimi like nianzishe
Kwa bahati kabisa. Toka chuo naolewa, eh? Tuendelee.
Yes, nikasema sasa nianzishe like mume wangu ni mtu ameajiriwa. Nikasema mimi inabidi nitafute biashara ili mmoja wetu awe flexible. Anything can happen. Kama sasa hivi unaona serikali, yes, kama serikali sasa hivi unaona imehamia Dodoma.
Asiwe keeper.
Imagine ningekuwa na mimi nafanya kazi, means kwamba mmoja amehamia huku, mwingine anarudi amehamia huku. Kwa hiyo nikasema oh, biashara itanifanya mimi niwe flexible kumove, kumfuata mume wangu popote ambapo maybe akihamishwa au asipohamishwa.
Okay.
So nikawa nimewaza stationery. Nilikuwa na stationery Ustawi geti dogo kwa nyuma wanaopafahamu palikuwa panaitwa kwa Mama Juma Hostel.
Okay.
So nikawa na stationery pale, nikasema stationery sawa kwa sababu hapa ni chuo, lakini why nisianzishe kitu ambacho nilikiwaza before, ambacho sasa ndo kile ambacho nisema kwa nini nimehangaika kutafuta tai, socks kipindi chote cha harusi? Why nisifanye watu wawe na urahisi wa kupata hivi vitu, wajue straight wanapata wapi? Nikaanza na mtaji mdogo sana, nikaagiza socks 500.
Nikawa nauza pale pale stationery.
Uliziagizia wapi muda huo?
Niliagiza China.
Okay.
Ehe, nikawa soksi 500.
Soksi 500.
Maboksi yalikuwa matano actually, yalikuwa yamefungwa.
Bongo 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 hukuona kabisa mwaka 2017, si ndio?
17, yes.
Okay.
Nikawa nimeagiza socks 500, kawa zilikuwa zimekuja box tano, box mia mia. So nikawa nauzia pale stationery kwenye mabox. Like nikawa natangaza, watu wanakuja, watu wanakuja. Nikasema okay, it's a nice business. Kumbe kuna watu kweli wana uhitaji wa hichi kitu wakikute sehemu moja kwa pamoja. Nikasema fine. So 2019 nikawa nimeendelea vile vile kwenye maboksi na stationery. 2019 ndo nikawa nimehamia hapa ulipopaona wewe.
Okay.
Lakini palikuwa padogo, palikuwa kama mwisho pale hivi. Kwa hiyo with time watu wanataka, watu wanaulizia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hapa ofisini kwangu jina ni Big Deal Socks, lakini hatuuzi socks only, tunauza na accessories zingine like umekuta tai, tuna cufflinks na vitu vingine.
Lakini nikiangalia hapa bidhaa ambayo imedominate humu ndani ni socks.
Yes, ni socks kwa sababu yeah, ndo main product yetu.
Ndio bidhaa mama. Okay.
Watu wengi wanatujua kwa ajili ya socks.
Okay.
Hao watu wengine wote wakishafika hapo wanasema ah, kumbe mnauza na kitu fulani. So mimi napenda vitu biashara unique, ndo maana sipendi kufata mkumbo like kama fulani amefungua duka la nguo na mimi nifanye hivyo, kwa sababu zamani ilikuwa watu wengi unakuta duka la nguo ndo lina vipati vya kisoksi.
Okay.
Sasa mimi nimeweka varieties kwa ukubwa zaidi. Ndio maana hata kama umeona biashara yangu nyingine ya Liquor Lab, nimedeal straight na accessories za pombe. Everybody anafungua liquor store. Nikasema why hao watu wa liquor store accessories zao wanazipata wapi? Why nisiwarahisishie wapate accessories za pombe? Kwa hiyo na duka langu lingine la vifaa vya pombe liko the next door up.
No.
Kwa idea zangu ni za naangalia sana uniqueness, lakini naangalia pia na uhitaji wa watu.
Hongera. Okay.
Yes.
Mwingine anaweza kauliza, Irene anatuambia kipindi hicho anapambania, yupo kwenye harusi anatafuta accessories za mumewe na nini, au shemeji alisema kwamba ngoja basi nikutafutie biashara fulani vya kuzugia kama maduka mengi ya Sinza. Unajua wengi wanasema kwamba mtu mke wake yuko nyumbani afa ana hela, instead ya mke kukaa nyumbani basi ngoja nifungulie biashara ambayo atakuwa anatoka nyumbani anaenda kazini kwake, ikifika muda wa kodi hela yake aliyoipata itabaki tu hivyo hivyo, mimi ndo nitalipa kodi. Watu wana perception hiyo pia kwenye mitandao na wana.
Actually mume wangu ni mtu ambaye ananisupport sana. Hilo siwezi kulikataa. Lakini idea nyingi za biashara tunakuwa tunaziweka mezani pamoja, tunazidiscuss pamoja na kuangalia umuhimu wake kwa pamoja. Kwa ili swala la kuuza socks lilitoka kwangu, lakini yeye akaliboresha zaidi, na swala la jina tulikuja nalo kwa pamoja kwa sababu ule wimbo kama nilivyokuambia tuliupenda sana, like mtu anakuambia I'm a big deal, hata kama nina hela sina hela, lakini muonekano wangu una represent like a big deal.
Okay.
Yes.
Sawa, ukikutana na zile memes kwenye mitandao ya kijamii, wewe una picture kitu gani kuhusiana na watu kwenye mitandao na Watanzania kwa ujumla, kwamba kuna biashara fulani hivi zinafanyika hapa mjini, watu ni kama vile ni undercover tu, wana biashara zao zingine hizo wanazifanya tu. Inakuwaje biashara kama wanavyosema kwamba frame tu milioni 2, ana wadada ndani humo wamekaa kibao.
Yeah. Unaambiwa utamu wa ngoma uingie ucheze. Ukiingia kwenye ngoma ndo utajua utamu wa ile ngoma unachezeka vipi. Lakini hivi hivi tu mtu akikuona kwa juu juu hawezi kujua biashara yako ambavyo unavyoifanya. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kufanya biashara ambayo ina faida. Kwa hiyo biashara ninayoifanya ina faida. Mimi naiona kwa sababu ni kitu ambacho nakiona mbele sana.
Okay.
Yes.
Ukiacha soksi, ni vitu gani vingine ambavyo unaviorodhesha kidogo watu vifahamu?
Hapa ambavyo tunaviuza. Actually tuna vitu vingi vidogo vidogo ambavyo ni vya muhimu kwenye kukamilisha outfit ya mtu. Unaweza ukashangaa mtu ana suti, lakini ukivaa suti nyeusi tu mkawa watu 100 mmevaa suti nyeusi, kila mtu anasema ah, hawa wamevaa tu black suit. Lakini kitakachokutambulisha wewe ni accessories zako. So hapa Big Deal tuna deal na accessories za kiume ndogo ndogo. Tuna hizo socks kama unavyojua ambayo ndio main product, lakini tuna tie, alafu tuna cufflinks, tuna mikanda ya kiume, lakini pia tuna our new product ambayo tuna zinaitwa pocket watch. Yes, tuna tie mbalimbali ambazo kama nilivyosema ni necktie na bow tie, lakini na vitu vingine vidogo vidogo vingi ambayo bwana harusi lazima avipate, lakini pia mtu wa kazini lazima apate. Kama ni kazini ambapo mtu unavaa tai, hii ndo sehemu pekee. Kama ni unavaa soksi, hii ndo sehemu pekee.
Nimeona soksi zako zina brand kabisa, Big Deal. Ni kwamba hizo umeziprint tu au ndo sasa hivi umefika stage tumekuwa sasa tumefika kwenye large scale kwamba tunaagiza product zetu zenye brand yetu kabisa?
From the beginning of this business niliwaza pakubwa. Kwa hiyo nilitaka mimi niwe na my own brand. Sio socks tu kama unavyoziona, hata tai labda nikuonyeshe.
Yes, hata tai zetu zote ziko branded as a big deal.
Ah, uko vizuri.
Yes. Kwa yeah, sisi tuliwaza kwa ukubwa, unaona hata hizi cufflinks. Cufflinks nini zote maboksi yetu yako branded na vitu vingine vyote viko branded. Kwa hiyo mimi nilitaka kuanza kwa ukubwa, so kwa kuchukua brand ya mtu mwingine nije nifanye ya kwangu.
Okay.
Hapana, nilitaka kuwa na brand ya Kitanzania nzuri, lakini ambao watu itakuwa reliable kwa watu.
Unadhani watu ni waoga wa biashara fulani?
Hata mimi nilikuwa mwoga, kwa hiyo siwezi kuwashangaa.
Ila watu ni waoga.
Biashara unaweza ukaichukulia kiurahisi, lakini biashara yenye faida ni ngumu.
Okay.
Yes, kwa hiyo ina challenge nyingi. Biashara ina challenge nyingi, lakini unapokuwa umeianza biashara usikate tamaa mwanzoni.
Okay.
Inaweza kukufanya mwanzoni ukaona biashara rahisi, lakini ukaja kuanza kupigwa mangumi sasa biashara ikakupiga mangumi. Lakini with time ukisustain mambo yanaenda vizuri tu.
Ni story gani ambayo unaweza ukashare na mtu ambaye anatamani kuanza biashara kama wewe, ambayo ulipitia downfall mpaka pengine tusingeikuta big deal leo hii hapa Mwenge? You can tell us a story kidogo ya mafanikio yako au downfall fulani ambayo ulishawahi kuipitia. Kuna changamoto unajua kwenye biashara, mtihani uliopitia kwenye biashara yako, unaweza ukashare na watu.
Mitihani ipo mingi kwenye biashara, lakini mimi kwenye biashara yangu challenge kubwa sana ambayo imenipata hapa katikati ni kupanda kwa dola. Kupanda kwa dola kumenifanya ni, unajua unapoanzisha biashara unatamani kama price i stick hapo hapo. Kwa mfano sisi tunauza soksi zetu 8,000. Na tamani niendelee muuzia mteja wangu soksi kwa shilingi hiyo hiyo 8,000. Lakini kupanda kwa dola kumetufanya sisi tupate challenge kubwa sana, kiasi kwamba unakuwa unanunua soksi mara mbili zaidi ya ulivyokuwa unanunua mwanzoni, lakini mteja hawezi kuelewa kwamba wewe uje ukampandishie ile soksi labda umuuzie 10,000 au 12,000. Umeelewa? So hiyo ni challenge kubwa kwa wateja. Lakini pia kwa kitu kingine ambacho kinatupa challenge nyingine kwenye biashara ni mikopo. Natamani biashara yangu iwe kubwa miaka 3 mbele, 4 mbele, 5 mbele. Like sasa hivi tunahudumia asilimia ndogo sana wa Tanzania. Kama unavyojua Watanzania tunafikia karibia milioni 60. Lakini nahudumia watu wachache sana. Natamani biashara yangu ikue kwa haraka, lakini kukua kwa haraka kwa biashara inaitegemea pesa pia. Hasa kwa mfanyabiashara mdogo kama mimi inahitaji mikopo, lakini mikopo ina challenge nyingi, mpaka uwe na collateral.
Kausha damu.
Ehe. Kausha damu siwezi. Hapana, siwezi kuchukua kausha damu, lakini collaterals, yani ni unaambiwa labda utoe, uwe na mkopo, una biashara yako ndio, lakini unatakiwa ukichukua mkopo uwe na collateral, labda uwe na nyumba, uwe labda na kiwanja.
Okay.
Sasa wafanyabiashara wadogo wadogo wengi hatuna hizo collateral. So tungetamani labda benki one day iseme kwamba bwana, wafanyabiashara tutakuwa tunawakopesha kutokana na labda na biashara yake.
Okay.
Yes, something like that. Kwa hiyo mikopo inatukwamisha, lakini pia hizo kupanda kwa dola, yes, it's challenging.
Okay. Una socks hapa za watu wa rika gani?
Na soksi za rika zote, na watu wazima, na watoto, na wale kabisa ambao kwa mfano tuna soksi hadi za watu wenye sukari. Yes.
Watu wenye sukari?
Yes, wana soksi zao tofauti kabisa.
Ngoja kwanza kidogo Irene. Soksi za watu wenye sukari wanaoumwa ugonjwa.
Wanaoumwa sukari, yes, wenye ugonjwa wa sukari.
Wana soksi zao.
Yes, sukari na pressure.
Never knew.
Yeah, zipo kwa sababu unakuta mtu ambaye ana sukari au pressure sometimes unakuta mara nyingi miguu inavimba.
Zinakuwa zina nini hizo?
Kwa hiyo miguu ikivimba hawezi kuvaa ule elastiki ya soksi ya kawaida ambao wewe na mimi labda tunaweza tukavaa. So anahitaji elastiki yake iwe zaidi.
Pana kidogo.
Ehe, na bado ikiwa ikivutika zaidi isimbane, kwa sababu ikimbana pia inazuia damu kutembea. So tuna soksi za watu kama hao.
Tuoneshe basi kidogo au ziko pale. Hata mtu uone, watu waone.
Okay, sawa, tunakuonyesha dada analeta. Dada analeta.
Na tunaomba sample.
Clara, tunaomba soksi ya watu ya sukari. Alafu pia tuna soksi za watoto. Tuna soksi za watoto wadogo kabisa, watoto wa saizi ya kati na watoto miaka 12 mpaka 14 huko tunazo. Lakini pia tuna soksi za ofisini. Tuna casual socks. Yes, tuna soksi za mazoezi, za mpira, za kwenda gym. Socks ziko design tofauti tofauti.
Watanzania wanaelewa, kina sisi wengine tunavaa imagine ni socks.
Yes. Sasa Nyie ndio vyombo vya habari. Sasa mnabidi muwe information mnapata kwa watu kama sisi.
Si ndio kama hivi tumekuja sasa hapa kujua kwamba kumbe kuna socks za mazoezi at least tunafahamu ziko.
Yes, sasa ndo umeshajua.
Lakini kuna socks za ofisini, socks za nini?
Yes, zipo. Zipo soksi za ofisini.
Okay.
Kuna pattern ambayo huwezi kuvaa ofisini.
Okay.
Kuna pattern ambazo
Sasa hizo pattern unazosema wewe Irene. Socks kama hivi mimi nimevaa socks lakini nimefunika na kiatu changu.
yeah, lakini unaambiwa usafi unaanzia ndani, si ndio?
Hiyo pattern sasa inaonekana vipi? Okay.
Hata kama wewe soksi yako haionekani, labda box haionekani au vest haionekani, lakini it has to be nadhifu. Yani kiasi kwamba you feel free, hata sehemu ukienda kuvua viatu, soksi yangu mimi ni nzuri. Kuna nyumba zingine uingii na viatu. Kuna ofisi zingine pia uingii na viatu. Umeelewa? Kwa mfano nyewe watu wa media, ma studio mengi hamuingii na viatu.
Studio kwetu wenyewe wengine pia.
Yes, sasa socks yako ukivua studio, unatakiwa feel free. Okay, hai huyu mshikaji amevaa socks nzuri. Yes, unatakiwa upendeze hata kama kitu hakionekani kiko inside. Lakini nowadays kuna huu uvaaji wa suruali. Unakuta suruali sio kama zile za zamani mpaka inajikunja chini.
Njiwa kidogo.
Kwa hiyo ile ukikaa lazima socks itaonekana.
Okay. Socks za watu wanaonuka miguu zipo?
Socks za watu haki ya Mungu. Kunuka miguu actually ni
Kwanza wewe ni mtu wa socks, kwa unajua utakuwa unafahamu kwa nini mtu ananuka miguu kwanza.
okay, swala la kwanza la kunuka miguu ni kwamba watu wengi wanavaa viatu, wanavaa soksi, viatu bila kufuta miguu.
Saidia hapo.
Umeelewa? Unakuta mtu ametoka kuoga, amefika amevaa soksi yake na viatu. Wanaume wengi wanafanya hivyo. Unatakiwa kwanza ukitoka kuoga usafishe, ufute yani mguu wako ukauke, ndio uvae soksi, lakini uvae kiatu. Lakini pia unatakiwa uvae soksi safi. Unajua wanaume wengi unakuta wanarudia soksi. Leo amevaa hiyo, kesho anavaa hiyo, au anaitundika tu kwenye jua, hewa, afu kesho yake anairudia. Haitakiwi kuwa hivyo. Unatakiwa uvae soksi safi every day, lakini pia viatu vyako hakikisha unafua hata mara moja kwa wiki, au kama uvifui uwe unavianika vikauke, kwa sababu kama hali ya joto sasa hivi unavyoiona Dar es Salaam, miguu lazima isweti, si ndio? Tunakubaliana. Kwa hiyo soksi lazima usivae mara mbili. Soksi inakuwa na majasho. Viatu unaweza ukavaa mara mbili tatu a week, lakini hakikisha pia na vyenyewe ni visafi na vikavu wakati unavaa. Hiyo itakusaidia wewe kutonuka miguu.
Hizo socks za kunuka miguu zipo?
Hakuna soksi za kunuka miguu. The only socks unatakiwa kuvaa kama wewe unanuka miguu.
Kuna socks fulani nishai kununua socks fulani hivi. Nilivaa yani miguu ilikuwa kama inanukia hivi yani jinsi hata ukiifua ukija kuivaa yani ikikaa kwenye kiatu baadaye ukitoka kama vile inanukia.
Hiyo ni perfume tu, lakini sio kwa sababu eti itazuia wewe kunuka miguu. Kunuka miguu pako pale pale kama
Sema nature pia ipo. Kuna watu nature yao wananuka miguu.
Yes, ndio maana sasa nasema kwa mfano watu ambao wananuka miguu kuna precaution unatakiwa wanazifuata. Kwa mfano, hutakiwi kuvaa soksi mguu wako ukiwa na maji. Hutakiwi kuvaa soksi kwa kuirudia, leo umevaa, jana umevaa, sijui kesho kutwa unavaa, hapana. Unatakiwa uvae pia viatu vikavu na visafi. Hiyo itakusaidia hata kama unanuka miguu itapunguza asilimia fulani. Lakini pia kama inazidi unaweza kwenda kumuona daktari. Hivyo ni vitu vinatibika, fungus ni vitu vinatibika. Vitu vinasaidia kunanili, ndio hivyo ambavyo nimevitaja ili mguu wako usinuke.
Okay. Sawa. Nataka swali langu la mwisho, wakati unaanza biashara yako mwaka 2016 si 17, soksi 500 tuliziagiza kwa mtaji wa kiasi gani? Ili mtu aone kwamba vitu vinawezekana. Kama unakumbuka.
Sikumbuki exactly, lakini I'm sure haikufika milioni 1.
Oh.
Plus ya soksi na usafiri, lakini nilisafirisha na meli.
Okay.
Ukiwa unasafirisha na meli inakuwa cheap kidogo kuliko ndege.
Okay.
Umeelewa? Lakini pia ilikuwa ni zamani. Sasa hivi ile
Tuseme tu milioni 2 tujipe kwa sasa hivi, sio kama imepanda kilo. Ha?
possible, lakini sasa hapo pia okay. Kuna kitu ambacho sijakwambia, wakati naagiza hizi socks sikuwa nazijua kivile.
Aha.
Kwa hiyo kuna kupigwa pia.
Ulipigwa. Ndio hizo story nazitaka sasa hizi.
Actually kuna kupigwa pia. Ukiwa unaagiza kitu for the first time, kama sio mjanja, unaweza ukapigwa. Kwa sababu soksi zina material tofauti tofauti.
Unapigwaje kwenye soko?
Unaweza ukashangaa mimi hapa soksi hapa kwangu ukaja kununua soksi 8,000. The same socks, yani color labda au ile details ikawa ni hiyo hiyo, ukaenda kununua sehemu nyingine na isiwe quality the same kama ya kwangu. Ukauziwa bei ya chini ukaja kuniambia mimi big deal wanauza soksi ghali. Lakini yani soksi inategemea na material inayotengenezewa. Soksi, kuna soksi za cotton, kuna soksi za bamboo, Kuna soksi za sijui za combi cotton, sijui, yani kuna soksi aina nyingi sana. Lakini soksi zetu nyingi tunaangalia sana nature ya Tanzania.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo tunaagiza soksi zetu kutokana na mazingira halisi ya Kitanzania. Kwa hiyo Mtanzania yote anaweza kavaa soksi zetu na kuwa comfortable. Soksi zetu zinadumu bwana. Unaweza ukavaa hata miaka 2 soksi ya Big Deal.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mtu anaenda huko, mimi nimenunua kule 4,000, mbona kwako unauza 8,000? With time anarudi, bora ningenunua tu 8,000. Ya 8,000 imekaa muda mrefu kuliko ile 4,000. Kwa hiyo mtu usidanganyike na muonekano wa socks. Angalia pia quality ya socks na material ambazo zimetengenezwa.
Soksi zako unauzaje?
8,000, kuna za no, kuna za 6,000 za watoto, kuna 5,000 fupi, kuna 8,000, lakini pia kuna za michezo, kuna socks hadi ya 25,000.
Hadi za watoto? Socks, the highest soksi hapa dukani inauzwa shilingi ngapi? Bei.
Kwa sasa ya socks ambayo ni bei ghali kabisa ni 25,000.
Ndio soksi za nini hizo?
Hizo ni socks za mpira, ukiona wale wakina nani wamevaa huko okay, nitaje zote mbili, wakina Yanga, wakina Simba.
Taja tu ambao unaijua, ambao unaipenda.
Okay, sawa. Wanavaa soksi ndefu za kuja hadi kwenye nanilii za mpira. So unazijua soksi za mpira?
Yeah.
Yes, hizo ndo soksi ambazo ni bei ghali kabisa hapa Big Deal.
Okay.
Yes, ni 25,000 kwa moja.
Sawa. Sawa, nashukuru sana kwa time yako. Najua kuna wafanyabiashara wengine ambao wadogo wadogo wana ndoto za kufika level ambao umefika wewe, watakuwa wamepata nasema wamekuwa motivated kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
Pengine tuambie, dada Irene, ukitaka kuwapata kwa mitandao ya kijamii siku hizi ndio biashara zilipo huko na nini, wanaweza kupata vipi pia?
Yeah. Mitandao ya kijamii ambayo sisi tupo kwenye Facebook, tupo Instagram, lakini tupo pia TikTok kwa jina moja tu la Big Deal Socks.
Okay.
Big Deal Socks, yes.
Sawa, kuna shida. Nashukuru sana kwa muda wako.
No, na namba zetu jamani niwatajie.
Namba sio. Haya.
Okay, namba zetu ni 0716 22 63 74. Hizo ukipiga, ukituma WhatsApp unatupata sehemu yoyote. Kwenye WhatsApp au kupiga simu.
Okay.
Yes.
Basi sawa, nilikuwa na dadangu Irene hapa kutoka Big Deal Socks. Ametuelezea kidogo safari ya biashara yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, siku ambayo akiwa anafanya mchakato wa kukamilisha swala zima la harusi, mambo ya ndoa, ndipo idea ya soksi ikaja. Mpaka leo hii ni moja kati ya watu ambao wanamiliki maduka makubwa ya soksi jijini Dar es Salaam. So unaweza kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama alivyosema hapo. Mimi naitwa Ricky behind the camera, my man KB. Till next time.